Ngare, kijito cha maji ya uzima.
Kitabu cha Malaki mstari wa 10 na wa 11. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye matunda alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Amen. Tukae. Ndugu zangu na rafiki zangu, nataka tujifunze kidogo kwa habari ya kumtolea Mungu. Na neno ambalo tumesoma ni neno letu la mwaka huu, neno la mavuno. Neno ambalo tunaliangalia katika sikukuu, katika msimu wetu wa mavuno wa masika. Neno hili ni neno la kinabii kutoka kwa Bwana, limeandikwa na Malaki. Neno Malak kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania linafanana na neno angelos kutoka kwenye Biblia ya Kigiriki, ambalo Kiswahili chake kutoka angelos ni angela, na kutoka na Kiingereza chake ni angel. Tafsiri yake ni messenger, yaani mjumbe wa Bwana. Hallelujah. Tafsiri rahisi ni malaika. Amen. Kwa ukisema malak, ukienda literal meaning, yani ile tafsiri ya juu juu, ni sawa unasema malaika, kitabu cha malaika. Na malaika kwa Kiingereza, kwa Kigiriki ni angelos, kwa Kiingereza ni angel, tafsiri yake ni messenger of the Lord, ni mjumbe wa Bwana. Hallelujah. Sasa huyu mjumbe wa Bwana, rafiki zangu, alikuwa anatoa ujumbe kwa watu ambao walikuwa wana utamaduni wa kumtumikia Mungu kwa sadaka zao. Walikuwa wanamtumikia Mungu kwa sadaka zao. Na inawezekana walikuwa na sifa nzuri, kama ambavyo usharika wa Ngara Nairobi tunamtukuza Mungu kwamba karibia miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukifikia malengo yetu tunayojiwekea kwenye bajeti ya mavuno. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu usharika wangu, nitasifu, nitasema washarika ni waaminifu, wanafanya. Inawezekana tunafanana na hao Waisraeli. Asa, lakini pamoja na kufanya kwao, Mungu alituma mjumbe wake akiwa anawalaumu. Lawama za Mungu ilikuwa ni kwamba mnaniibia. Mungu alikuwa anasema Bwana pale kwenye mstari wa 7, toka siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala mkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Yaani ni kama hawaelewi. Kwani ni lini tumetoka ili turudi? Kwani ni lini tumekuacha ili turudi? Ni kama hawaelewi. Kwa hiyo wanauliza turudije tena? Kwani si tuko hapa? Bwana, si tuko na wewe? Haleluya. Alafu kwa kuwa hawaelewi akaongeza akasema hivi, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anawauliza. Nani anauliza? Angelos, malaika, mjumbe wa Bwana. Lakini aliyekuja katika sura ya mwanadamu, malaki. Haleluya. Malaika wa Mungu mnajua ni watu eh? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Danieli, mimi Danieli nikiwa katika maombi, mjumbe wa Bwana nikasikia ananigusa kwa nyuma, nilipogeuka nikamkuta yule mjumbe wa Bwana, yule Gabrieli. Sasa Gabrieli tafsiri yake ni muunganiko wa maneno mawili, Gab na El, Gabri na El, ambayo tafsiri yake ni God is my strong man, yaani Mungu ni mtu wangu wa nguvu. Yaani kuna saa Mungu anaingia ndani ya mtu, alafu huyo mtu anakuwa mtu wako wa nguvu, lakini huyo mtu sio yeye, ni Mungu ndani yake. Hallelujah.
Kwa hiyo Malaki ni Mungu ndani ya Malaki anasema mbona mnanibia? Wakawa wanahoji. Mungu anasema lakini ninyi mnanibia mimi. Alafu anasema lakini ninyi mwasema tumekuibia. Tumekuibia kwa namna gani? Yaani hawaelewi. Sisi lini Bwana tumekuja kuvunja tukakuibia? Lini Mungu? Wanaumia. Unajua, umewahi kumlaumu mjinga? Umewahi kumhukumu mjinga? Ukimhukumu mjinga anaacha kuja kanisani. Umewahi kumwadhibu mtoto wako ambaye hana akili? Anataka kutoroka hata nyumbani. Shida ni nini? Haelewi. Haelewi kwamba umemwadhibu kwa nia njema. Sasa nao hawaelewi kabisa. Wanaumia. Anasema tunamwibia, wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewi. Haleluya. Kwa hiyo wakaanza kucomplain, Bwana, ha? Huyu sasa anatuambia tunaiba, tumeiba lini? Kwa hiyo kilichokuwa kinafanya walalamike ni kwa sababu walikuwa wanatumika, walikuwa wanamtafuta Mungu. Lakini kuna viwango ambavyo Mungu alikuwa akiviangalia, anaona sivyo, hawa wananidanganya. Mnafahamu habari ya Anania na Safira? Kosa gani walifanya Anania na Safira? Kosa la kwanza ni kutoa sadaka. Kwani umelazimishwa utoe sadaka? Kwani wangeacha wangekufa? Hawangekufa. Kosa la kwanza ni kutoa. Hilo ndio kosa la kwanza. Kwa sababu kama wangeacha kutoa wangekuwa salama. Lakini walitoa. Sasa kitendo cha kutoa alafu kutoa pasipo ukamilifu ndio kesi ikawapata pale. Hii ina maana ya kwamba Mungu anawaadhibu watumishi wake wanaomtumikia kwa ulegevu, na mara nyingine wale watu ambao hawana story na Mungu wanaweza kuwa salama kwa sababu hawana kitu cha kuwahukumu. Nafsi zao haziwahukumu, hakuna mahali wanajiona wamekosea. Lakini wewe ambaye ulishaonja kukaa na Bwana, ulishaonja hayo mahusiano na Mungu, na Mungu alishaonja utumishi wako, ukiacha tadai na ghadhabu yako inakuwa kubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu sasa wakawa wanapeleka, ndipo Mungu anasema sasa kwenye ule mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, kiwamo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Haleluya. Leteni zaka kamili ghalani. Mambo mawili ya kujifunza hapa. Zaka kamili, alafu katika nyumba yangu. Haleluya. Agizo linakuja, leteni zaka kamili. Je, unachoenda nacho mbele za Mungu ni kamili? Kesi ndio inaanzia hapo sasa, ndio wizi unaanzia hapo. Ni kamili? Kiko fulu? Au umekichakachua? Au umekidokoa? Au umekipiga panga? Huko kanisani wana tabia kusema, hapa tushapigwa hapa, hapa nakwambia hii hela mchungaji kashaipiga. Sisi tunasemaga hivyo. Na wewe je, umempiga Mungu? Mungu kashapigwa. Kwamba ambapo kuna mwanadamu kupigwa, Mungu naye kuna saa tunasema hapa Mungu anasema hapa washanipiga hapa. Jinsi ambavyo sisi tunalalamika ni vile Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni. Angesema mbona mmenipiga? Watu wa veterinary mmenipiga. Imepigwa. Sasa ghadhabu ya kupiga nini? Yaani watu wanapiga mpaka wanampiga Mungu. Unajua umezoea kupiga panga, yaani mpaka Mungu unampiga panga. Sasa ghadhabu ya kupiga nini? Anasema hivi mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa. Mmelaaniwa kwa laana. Kwa nini? Kwa sababu mnanibia mimi. Kwa hiyo ukifanya kazi itakuwa na mikosi. Kazini mikosi. Biashara mikosi. Laana ni ufunguo wa mauti. Baraka ni ufunguo wa uzima. Haleluya. Laana ni ufunguo wa utasa. Baraka ni ufunguo wa maongezeko. Sina uhakika kama umenielewa viwango ninavyotaka. Ngoja niongee vizuri zaidi. Yaani Mungu alipomuumba Adam na Eva alitaka wakaongezeke. Hakuwapa pesa, hakuwapa watoto. Alichowapa, Biblia inasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kama umezaliwa na maskini, kama umezaliwa na baba na mama maskini, kama umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, usiumie kwa sababu hujarithishwa shamba. Usiumie kwa sababu hujarithishwa elimu. Usiumie kwa sababu haujarithishwa gari. Usiumie kwa sababu hujapewa mtaji. Nenda hapo kwenye miguu ya baba yako, mwambie baba, sema neno, nataka niende mjini. Sema neno baba, nataka nifungue biashara. Sema neno mama, ninataka niende hapo Sanya. Baba, hebu sema neno, nataka ninunue nguruwe niwe naziuza kule. Sema neno, piga magoti hapo, mwambie wewe nitamkie tu. Ukitoka hapo, umesoma hujasoma, maongezeko yatakuwepo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Fedha na dhahabu viko kwenye midomo ya watu ambao Mungu amewapa mamlaka juu yako. Kama unielewi, kaangalia watoto wa matajiri. Baba atadanja lini na sisi tushike usukani? Kwa kuwa wanamvizia baba afe ili warithi, baba akifa anakufa na mali zake, kwa sababu hakuacha neno litakaloendelea kusustain uhai wa mali. Sina uhakika kama mmenielewa. Ngoja nirudie. Kwa kuwa unamtegea baba afe ili urithi mali, baba naye kabla hajafa anaziua hizo mali. Hujanielewa bado, ngoja niongee tena vizuri zaidi. Baba anasema hivi, tafuteni vya kwenu, nikifa hivi vya kwangu hamna mtu atakula hapo kitu. Sasa wajinga hawaelewi. Wanafanya baba akifa haichukui miaka 3, hakuna kitu. Kwa nini? Kinachoweka pesa ziwe pesa sio pesa. Kinachoweka magari yawe magari sio magari. Kinachoweka nyumba ziwe nyumba sio nyumba. Kinachosababisha mashamba na mifugo iwepo sio mashamba na mifugo. Ni neno lililotoka katika kinywa chenye mamlaka juu ya hivyo vitu vilivyopo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yakobo anakufa alikuwa hana kitu cha wakati Isaka anataka kufa, Esau alikuwa ni mtu wa kupuyanga tu msituni, lakini anajua hapo kwenye mdomo wa baba kuna kitu, akisema tu nitaongezeka. Na Yakobo naye machale alimcheza. Kwa hiyo watu wote wakawa wanamendea hichi kikinywa kiseme kitu ili mimi nikatajirike. Na alipotamkiwa Yakobo akaondoka mikono mitupu kwa baba yake, akaenda hana pesa lakini ana neno, hana mifugo lakini ana neno, hana mke lakini ana neno, hana watoto lakini ana neno. Oh, ndio maana yale maandiko yanaposema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya. Na Mungu hashuki mbinguni kuja kuongea na wewe. Mungu wako ni baba yako, Mungu wako ni mama yako, Mungu wako ni majirani zako, Mungu wako ni yule mtoto wa shangazi ambaye uliachiwa kwa sababu alikufa wazazi wake. Uko na Mungu wako hapo nyumbani. Kwa hiyo anaweza kuua ama kuhuisha kwa kinywa chake. Sema amina baba mchungaji. Okay. Kwa hiyo sasa Mungu anasema mkiendelea kuiba mmelaaniwa. Sasa hili neno liko na linafanya kazi mpaka tutakapokufa. Kwamba hili neno tu linatosha. Kwamba atakayetekeleza kufanya kwa uaminifu amebarikiwa. Atakayefanya kwa kuiba amelaaniwa. Sasa swali, je, wewe unatumika kwa ukamilifu? Kipimo cha ukamilifu wa sadaka yako ni nini? Kipimo cha kwanza ni dhamira yako. Haleluya. Unajua wakati tunaanza jambo tunakuwa kwenye vita. Na kwa sababu ya vita inapokuwa kali, saa nyingine mtu anajichanganya. Either anaongea au anadhamiria. Anasema hivi, Mungu, Kama utanisaidia wasininyang'anye hii frame, mapato yote badala ya kutolea fungu la 10 nitakuwa natoa fungu la 20, nitatoa 20%. Sasa kinachomfanya huyu mama huyu baba aseme kwamba sitatoa fungu la 10 nitatoa 20 ni kwa sababu ameona hii vita ni kali na kutoboa hapa siwezi. Kwa hiyo anamlazimisha Mungu kuingilia kati, anampa hisa. Anaongeza hisa za Mungu ili Mungu apambanie huo mradi, kwa sababu tayari Mungu ana hisa zake nyingi pale. Na Mungu alivyo mwaminifu anapambana. Sasa ukishavuka umepata milioni 20, ukimletea mchungaji milioni 2, mchungaji anashangilia. Lakini Mungu anasema mbona umenibia? Sina kama mnaelewa, ngoja nirudie. Yaani ukipata milioni 20 faida, milioni 2 ni haki ya Mungu. Si ndio? Sasa ukija kwangu mchungaji ukiniambia bwana, ile biashara yangu sina, kumbuka mchungaji, jamani, ile biashara ilikuwa inakufa. Ile siku uliponiombea eti Mungu alienda akafungua milango, siwezi nisemeje baba, chukua tu hii milioni 2. Mimi ukinipa ile milioni 2 kwanza kimoyo kinaenda hivi, alafu nasema haleluya, maongezeko zaidi. Hata sauti inabadilika kidogo, naongea sauti yenye upako. Lakini Mungu haujamtingisha na hiyo lako, kwa sababu wewe hukumwambia mchungaji, ila uliweka dhamiri moyoni mwako ya kwamba nitatoa fungu la 20. Kwa kimsingi itakuwa ulete milioni 4. Lakini mchungaji haijui hiyo kwa sababu iko ndani ya moyo wako. Mchungaji anajua ile aliyoiona, ameona milioni 2 imemchanganya. Kwanza ni siku nyingi hata hamna msharika amempelekea chochote. Milioni 2 zimemkoroga. Anatamka baraka, lakini Mungu anasema mbona umeniibia? Sasa hata mchungaji ukimwambia yule mama anamwibia Mungu hata kuelewa, kwa sababu aliona yote. Lakini kuna kipimo kilichoko ndani ya moyo wako. Ni wapi ulimwambia Bwana nivushe? Na ulipomwambia kuvushe, ulimwahidi utafanya nini? Sasa hicho kipimo cha kwanza hicho cha muhimu ndio Mungu anasema mbona mnaniibia? Kipimo cha pili ni hichi tulichopewa, ya kwamba sehemu ya 10. Haleluya. Na mimi wakati naendelea kufundisha neno, kupitia neno, Roho wa Mungu akawa ananifundisha huu mstari ambao tunasoma kila siku, kwamba hata ulipojiandaa, ulipodhamiria, tulipopewa taarifa tunamsindikiza Severi, ulipopewa taarifa kwamba tuna harambee pale, kuna kitu mbingu zilisema na wewe kwamba kafanye kwa kiwango hichi. Sasa wewe leo unaweza ukaiba ama ukamzidishia Mungu. Unaweza kuiba, maana yake ukapunguza ama ukaongeza zaidi ya lile wazo la kwanza lililokuja moyoni kwamba nitafanya kwa kiwango hichi. Sasa chochote utakachotoa tutakushangilia, tutapiga makofi. Na inawezekana tutapata wenge kabisa, kwa sababu labda ni hela ikiingia tu kwa vyovyote, hususan kwenye mioyo ya Wachaga kama sisi, huwa hela ikiingia mzee inabadilisha hata hali ya hewa. Kwa hiyo unaweza ukashangilia sana, tukashangilia. Lakini Mungu akichungulia kule mbinguni anasema no, mbona umeniangusha? Mbona haujafanya tulivyokuwa tumepatana? Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza tunajifunza hapo, kufanya kwa ukamilifu. Jambo la pili, kufanya kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Niwafundisha pale juu, nikawafundisha tafsiri tatu za uzinzi. Na hapa nitasema moja. Tafsiri moja ya uzinzi ambayo inazungumziwa katika Biblia ni kuchanganya madhabahu. Na Biblia inaposema Israeli amezini, tafsiri yake ni kwamba Israeli amechanganya mabwana. Sisi ni bibi harusi, bwana harusi ni Kristo. Kwa hiyo leo ukaja kwa Bwana Yesu, kesho ukaenda kwa Bwana na kesho kutwa kwa Bwana Karimanzira, na kesho kutwa kwa Prophet na ukichanganya changanya hiyo mambo hivi ukikosa msimamo, wewe ni mzinzi. Sina kama mnaelewa nipungie mkono. Hallelujah. Sasa Malak, Angelos, angel, messenger of the Lord, mjumbe wa Bwana, malaika, Malaki, anasema hivi, leteni katika nyumba ya Bwana. Umeelewa maana hiyo neno? Yaani toa pale kwenye madhabahu yangu. Pale usichanganye changanye. Hakikisha unatolea kwenye madhabahu yangu mimi Mungu. Kwa hiyo mistake mbili tunaziona hapa.
ni kutoa chini ya kiwango, na ya pili ni kuchanganya madhabahu. Sasa siri iliyopo katika kuchanganya madhabahu ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Unapochanganya madhabahu, nikikutamkia baraka mahali hapa, ile madhabahu nyingine inaanza kushindana na ile baraka. Ni nani huyu anasema baraka juu ya huyu? Ni madhabahu gani inayotaka kumbariki huyu? Kwa hiyo madhabahu zinaanza kupigana. Madhabahu ile ambayo mchungaji amekutamkia baraka na ile madhabahu mingine inainua vita. Na wivu wa Bwana pia unainua vita juu yako. Kwa mwisho wa siku unaishia kuwa frustrated, kuchanganyikiwa katika mapato yako. Sasa kuna faida ya kutoa kwa usahihi. Namba 11 mstari wa 11. Kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Okay. Fungu la 10. Asa sikukuu ya mavuno, lakini leo ni harambee. Fungu la 10, mtu wa kwanza kutoa fungu la 10 anaitwa Abraham. Anaitwa Abraham. Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14. Mwanzo 14. Mstari wa 17 mpaka wa 20, nasoma kwa msaada wa Mungu. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedek mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu, naye aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa Mungu fungu la 10 la vitu vyote. Bwana apewe sifa. Mtu wa kwanza aliyetoa fungu la 10 ni mtu ambaye alitoa kutokana na vita aliyopitia. Tafsiri yake, kila unapopanga kufanya kazi kwenye ulimwengu wa roho umepanga vita. Ukienda shambani ni vita, kuna miungu itainuka kupigana na wewe. Ukifungua biashara mahali ni vita, kwa sababu kila eneo lenye biashara kuna miungu inayo control biashara za ile eneo kulingana na jinsi walivyopewa uhalali. Maeneo tunayofanya biashara, kuna watu wanakuja kuoga kila siku usiku hapo, hujui. Kuna watu ambao wamechimbia viumbe vilivyo hai kwenye ardhi, wewe hujui. Kuna watu ambao wamemwaga damu kwenye ile eneo, inawezekana hujui. Inawezekana kuna watu wamechukua majina ya frame zote kwenye ile eneo wamepeleka kwenye madhabahu zao, wewe hujui. Kwa hiyo mahali popote ambapo unawekeza fedha yako ili kuzalisha, hapo mahali kuna vita. Na Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka mateka. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kutategemeana na kiwango chako cha nguvu cha kushindana na hiyo miungu iliyoko mahali hapo, ili uweze kupata hazina zilizofichwa za mahali pasiri pagizani kwenye hilo eneo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba mnyonge hatoboi. Kwa hiyo Abrahamu akaenda vitani. Aliporudi alipokelewa na wafalme wawili. Mfalme wa kwanza wa Sodoma. Mfalme wa Sodoma alimpokea kwa mahesabu kinafiki. Mfalme wa Sodoma alimpokea kumlaki Abraham akiwa anasomea ramani zile mateka yake. Kama hujanielewa ngoja nikusomee. Mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Haleluya. Abrahamu alipokelewa na wafalme wawili. Mfalme wa kwanza ni Sodoma, wa Sodoma anamsomea ramani namna ya kujitwalia hapo utukufu. Tuliposoma pale kwenye Malaki anasema hivi, Nitamkemea yeye alaye matunda ya mzabibu wako kabla ya wakati. Hivi umewahi kuelewa kwa nini wanaume wakishika hela zikiisha ndio wanaanza kuongea na mke wake? Wamama, ni wakati gani unaonaga mume wako ana adabu adabu kidogo? Mume wako akiwa ana hela hata kwenye kikoba anaweza kukusindikiza. Lakini sisi wa baba ni watu wazuri sana. Umewahi kusikia mwanamke anasema Mungu na hizo hela ziishe tu, ziishe tu, ziishe tu? Unajua sometimes wa baba wanafilisika kwa sababu ya maombi ya wake zao. Mzee katibu. Ukiishiwa unatoa mapenzi yote. Biblia inasema nitamzuia yeye alaye matunda ya mzabibu wako kabla ya wakati. Ni nani? Wakati mume wako amepokea mshahara tu hivi, kuna watu wanataka kula na watakula na wewe utapiga miao. Na atakaye kula ni mwenye nguvu. Atakaye kula ni mchepuko ambaye anajua kupuliza vizuri, atakula. Wewe sasa utamzuiaje huyo? Hauwezi mzuia kwa kikao, huwezi kumzuia sijui kwa kwenda kwa mchungaji, kwa sababu hakuingia kwa kikao wala hakuingia kwa mchungaji. Kama aliingia kwa hivi, na wewe unajua unatakiwa ujue kupuliza kuliko yeye. Na kama huwezi, inatakiwa uende mahali penye nguvu kuliko ile ya kwake. Ndio tafsiri ya ile neno ya kwamba nitamzuia yeye alaye matunda ya mizabibu yako kabla ya wakati. Kuna saa ambapo tunahitaji sadaka, ili sadaka ipigane vita vyetu, ili sadaka iondoe wanaokula nzige, parare, madumadu na tunutu zitupwe nje, tukapate kufurahia baraka Mungu anazoziachilia kwenye nyumba zetu. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema hivi, Abraham alipompokea yule mfalme Melkizedek, ni muunganiko wa maneno mawili. Melk ni king, Zedek ni righteousness. Kwa hiyo king of righteousness, mfalme wa amani. Melkizedek ni mfalme wa amani, kwa sababu Melkizedek ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiebrania. Melk ni mfalme, Zedek ni wa amani. Asa righteousness, haki, mfalme wa haki. Haki kwa kibibilia ni zaidi ya haki. Unaposikia Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake na mengine yote mtazidishiwa, hamaanishi haki kama haki tu. Anaaminisha haki, utakatifu, imani na uaminifu kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu alikuwa ni kuhani wa Bwana Melkizedek. Alafu alikuwa nchi yake ilikuwa ni nchi gani? Ya Salem. Salem ni neno la Kiebrania na ni neno la Kiarabu lenye tafsiri ya salam. Salam tafsiri yake ni amani iwe nanyi. Haleluya. Salam ni amani. Ukisikia mtu anakuambia wasalam, anakuambia amani iwe nawe. Wasalamu alaikum, amani iwe nawe. Kwa hiyo unaposikia kitu kinaitwa Jerusalem ni a city of peace, ni mji wa amani. Jerusalem, muunganiko wa maneno hiyo, Salem ni mji wa amani. Kwa hiyo huyu mfalme Melkizedek alikuwa mfalme wa Salem. Ni kama anazungumzwa mambo ya kiroho hapa. Sasa kinachotokea ni kwamba alitamka mambo mema juu ya Abrahamu. Abrahamu akajua hakuna namna hizi baraka zitanipata bila kuachilia kitu. Alipobarikiwa namna ile akasema, hey, kuna ng'ombe wangapi hapo? 20, leta 10, leta wawili hapo, fungu la 10. Kuna punda wangapi? 1000, leta 10, leta 10. Akatoa vitu vyote. 10% akatoa kwa Bwana. Baada ya kutoa fungu la 10, ni nini kilitokea kwa Abrahamu? Coverage. Mungu akamzingira kwa moto. Mungu akampa ufahamu. Kwa hiyo anapokuja huyu mfalme wa Sodoma anajaribu kumtapeli Abraham, Abrahamu hakutapelika kwa sababu alishaweka kinga kule kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu zikamtetea kwa kufungua fahamu zake. Unajua kwa nini mtu mmoja anapata pesa alafu anatapeliwa? Ni kwa sababu hana kinga kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa ile aliyopata hakutoa halali kwa Bwana. Unajua kwa nini mtu anapata pesa alafu akija kupiga mahesabu hakuna alichofanya? Alikosa ile kinga ya Bwana. Anayepata fedha akaekeza kwa Bwana, mbingu zinasimama kumtetea juu ya wevi na wanyang'anyi na wezi na madumadu na tururu na pade pade. Haleluya! Haleluya! Unajua maana ya hili neno hazina ya mtu itakapokuwa? No, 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 no. Ekeni hazina zenu mbinguni ambako wevi wala hakuna na kutu hakuna. Kwa kuwa hazina ya mtu itakapokuwa ndipo na moyo wake. Kwani wewe moyo wako uko wapi? Uko hapa? Hamna, hii hapa ni geresha tu. Moyo wako uko kwenye magari yako. Nakutania moyo wako uko hapa. Lakini kama moyo wako uko kwenye mwili wako, ikitokea kiramba si uko nyumbani umepigana na mume wako au mke wako, nini kinatokea? Ni makelele tu, hamna maumivu. Hawajanielewa. Narudia na namalizia. Ukipigana na jirani yako na nani au kule nyumbani, nini kinatokea? Ni makelele. Ananiua. Ukitoka hapo nje unasema Mungu wangu show, yani lingeniua eti lili mwana sio kitu. Mnapiga na mikono hivi. Maana yake huna maumivu. Hata kama umetenguka mkono, ukimwadishia shosti yako mtacheka mpaka mtagonga na mikono hivi. Lakini ngoja kikoba wakwambie hela yako hatukupi. Hulali. Unaumwa na pressure. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ulipoweka hela yako ndipo na moyo wako uko hapo. Mtu akigusa mali zako amegusa moyo wako. Haleluya. Mtu akigusa mali zako amegusa moyo wako. Unaposikia mwanaume amepata pressure, amepata sukari, fuatilia. Utakuta mambo yake ya kiuchumi yameenda vibaya, au ametapeliwa mahali, au amepoteza kitu fulani. Kwa hiyo mali zetu zimebeba na moyo wetu. Ikiwa ni hivyo, basi weka hazina yako mbinguni. Kwa tafsiri nyingine anasema weka moyo wako kwa Bwana. Unapoleta sadaka yako madhabahuni, umeuleta moyo wako. Haleluya. Sasa mnanishangaa hata mnielewi tena. Simameni basi tuombe. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumtolee Mungu kwa moyo, kwa uaminifu, kulingana na dhamiri yako ilivyokuwa imekuandaa. Lakini tutoe kwa imani ya kwamba tunatengeneza ulinzi juu yetu. Tuombe. Baba, jitukuze katika jina lako. Kila mtu akapokee nguvu ndani ya moyo wake kwa kupitia somo hili. Sadaka za watoto wako zikawa na nguvu ya kuwatetea na kuwapigania na kuwavusha pale ambapo Mungu wa mbinguni adui anamendea maisha yao ili awavuruge. Na uhimidiwe Bwana, maana leo tunaenda kutolea tena sadaka itakayoamsha nguvu za kiroho ndani yetu na itakayoamsha nguvu zetu za kiuchumi. Utukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana tunaenda kukuona wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tukae.